Nafurahia uwepo wako, nakili nakupenda sana. Sehemu ya tatu. Albert hakujibu kitu, alienda chumbani kwake akavua nguo zake na kwenda bafuni kuoga. Bado Gile alikuwa anaendelea kuongea sana tu, muda huu alikuwa akashaingia chumbani na yeye. Sauti yake ilikuwa inasikika nyumba nzima, kwani alikuwa anaongea kwa sauti kweli kweli. Naona sasa ushapata malaya wanaokuzuzua akili, na ndio maana unanidharau mimi. Unadiriki kuniambia sijafunzwa na wazazi wangu? Kabisa unawadhihaki wazazi wangu? Kwa hilo sitakubali hata kidogo. Bora unitukane mimi lakini sio wazazi wangu. Umenitukania wazazi wangu kisa hako karafiki kako kasikokuwa na mbele wala nyuma. Kama yeye ana hela na ni mfanyabiashara, si aende akakodi chumba gesti akalale huko mpaka aje kuleta kero kwenye nyumba za watu. Sasa nasema hivi, utanitambua mimi ni nani? Hapa ulipogusa kwa wazazi wangu ni pabaya sana. Heri useme vyote lakini sio wazazi wangu. Albert alikuwa kashatoka bafuni kuoga, akawa anavaa nguo za kulalia. Wewe, kwa hiyo naongea wewe alafu upo kimya eh? Gile, naomba nisamehe, ni hasira tu ndio maana nimejikuta natamka kauli nisiyoitegemea. Muongo wewe. Umetaka sifa kwa huyo rafiki yako, umeona leo umekuja na rafiki yako ukajifanya unajua sana kunijibu. Sasa basi, hata huyo rafiki yako nina uwezo wa kwenda kumtimua sasa hivi akatafute kwa kulala, kwa sababu hapa mjini ana wengi anaofahamiana nao, sio wewe peke yako. Aende akatafute pa kulala. Aende akatafute pa kulala huko mbele ya safari. Mke wangu, unajua tatizo ulilokuwa nalo halitakiwi wewe unapiga kelele namna hiyo. Unazidi kujiweka katika hali mbaya zaidi. Nani anayesababisha nipige kelele kama sio wewe? We mwanaume ni kero sana, huna hata siku moja ya kunifurahisha mimi kama mkeo. Kila siku ni kero tu humu ndani. Sasa niue. Niue nimesema na haya maradhi. Niue ufurahi na roho yako. Niue ili upate nafasi ya kuishi na hao malaya zako. Maana naamini sasa hivi unamiliki malaya na ndio maana una kiburi sana. Please mke wangu, naomba uje ulale. Nina raha gani ya kulala? Eti nina raha gani ya kuja hapo kitandani na kulala ikiwa umenitukania wazazi wangu? Nina raha gani ya kulala na mwanaume kama wewe? Fisadi kiwembe wewe. Tena unikome. Asiyefunzwa na wazazi wake ni wewe na wala sio mimi. Wewe ndiye hujafunzwa na wazazi wako na ndio maana huniheshimu mimi kama mkeo. Albert akaamua kupanda kitandani kulala kwani alimuona mkewe hana dalili ya kumaliza kuongea. Angalia lilivyokuwa na dharau. Mimi naongea, yeye anapanda kitandani kulala. Yaani unanidharau kwamba ninayoongea wewe hayakuhusu hata kidogo. Sijapata kuona janaume la namna hii. Kila siku nakwambia kama umenichoka niache. Sio lazima kuishi na mimi. Ndugu zako wote hawanitaki, ulibaki wewe tu ndio ulikuwa upo upande wangu. Na kama wewe pia umenichoka niache niende zangu kwetu. Albert alikuwa yupo kimya tu kitandani, hata usingizi alikuwa hapati kutokana na kelele za mke wake. Gile alivyochoka kupiga kelele akapanda kitandani kwa ajili ya kulala. Mumewe akainuka na kwenda chooni. Akaanza kusema, Gile, kama hutaki kulala na mimi unaweza kwenda kulala unapopajua wewe. Sijakulazimisha kulala kitanda kimoja na mimi. Hapana mke wangu, naenda chooni mara moja. Ndio nimeshakwambia hivyo. Na leo nimeongea na mama mchana, akanambia niende kwanza nyumbani kwa ajili ya kujishughulikia tatizo langu la moyo. Kwa hiyo ndio mnataka kwenda kwa waganga wa kienyeji? Aliuliza Albert. Ndio, nataka kwenda kwa yule mganga aliyekuwa ananishughulikia tangu nikiwa mdogo. Lakini kwa nini usisubiri nikusanye pesa ili nikupeleke nchini India ukatibiwe na hilo tatizo lipone kabisa? India nitaenda ukishakamilisha hiyo pesa. Lakini kwa sasa hivi nataka niende kwetu kwa ajili ya kuangalia matibabu mengine. Lakini mimi sitaki utibiwe kwa waganga wa kienyeji. Lakini mimi sitaki utibiwe kwa waganga wa kienyeji. Mimi ndio naenda sasa kutibiwa. Yaani hii utake, usitake, mimi naenda kutibiwa huko. Alijibu Gile. Albert akainuka na kwenda zake chooni. Baada ya kumaliza haja zake, akarudi na kumkuta mkewe amelala. Hakwenda kitandani, akaenda kukaa kwenye sofa la humu chumbani kwao. Hapo akawa anafikiria jinsi mkewe alivyomtia aibu kwa rafiki yake. Alitamani kwenda kuongea na rafiki yake usiku huu huu ili asijisikie vibaya, ila akaona amwache apumzike na ataongea naye kesho asubuhi. Kulikucha asubuhi na rafiki yake Albert akawa anataka kuondoka asubuhi sana, mpaka Albert akashangaa na kumwambia mwenzie wasubiri hata wapate kifungua kinywa. Lakini huyu rafiki yake Albert alikataa kusubiri kunywa chai. Albert akajisikia vibaya sana kwani alijua tu rafiki yake ameumizwa na maneno aliyokuwa anaongea mkewe usiku wa jana. Ikabidi arudi chumbani kwake Albert na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kutoka na rafiki yake. Sasa alivyotoka bafuni kuoga akamkuta mkewe tayari ameshaamka na anamuuliza anataka kwenda wapi.
Asubuhi hii ya saa 11. Natoka na Richard namsindikiza madukani akafunge mzigo. Kwani huyo Richard madukani hapajui mpaka wewe ndio umpeleke? Albert hakutaka kelele asubuhi ile, hivyo akajiandaa na kumwachia pesa mkewe ya kuendea huko kwenye safari yake ya leo anayotaka kwenda huko kwao. Akamwambia kuwa akawasalimie sana nyumbani anapoenda. Gire akasema sihitaji hizo salamu zako. Kwani wewe unashindwa kunisindikiza mkeo leo? Kwani wewe unashindwa kunisindikiza mkeo leo na safiri kwa ajili ya huyo rafiki yako? Kwa hiyo rafiki yako ni bora zaidi kuliko mkeo. Mambo yameingiliana mke wangu, uwe nenda tu, sawa, mimi nitaenda peke yangu. Maana najua siku hizi wala sipendwi, na ndio maana unamthamini rafiki yako kuliko mimi mke wako. Lawama za mkewe hazikumbadilishia maamuzi, aliondoka na rafiki yake. Wakiwa njiani Albert na Richard, Albert alimuomba msamaha sana rafiki yake kwa kile kilichotokea usiku wa jana. Richard alihuzunika sana na kumpa pole sana rafiki yake kwa maisha anayoyapitia. Ndo hivyo Richard, ile ndo tabia ya mke wangu. Ni jana tu ndo kaonyesha tabia ile mbaya au ndo tabia yake ya kila siku? Ile ndo tabia yake. Pale unavyoona hakuna ndugu wa upande wangu hata mmoja anayekuja nyumbani kwangu kutokana na tabia za mke wangu. Mpaka mama alishaniambia nimwache huyu mwanamke na nioe mwanamke mwingine. Unaonaje huo ushauri wa mama? Aliuliza Richard. Albert akacheka kidogo na kusema, Richard, mama hakunipa ushauri bali alinipa amri nimwache mke wangu na akaniambia nikikataa kumwacha mke wangu basi hata kanyaga tena nyumbani kwangu. Kwa hiyo mama alishawahi kuja nyumbani kwako tangu akutamkie kauli hiyo? Hapana, hakuwahi kuja. Hapana, hakuwahi kuja nyumbani kwangu tangu aniambie hivyo. Kwa sasa hivi mimi nikimisi mama yangu naenda kwake, na hata yeye akiwa na shida na mimi ananiita nyumbani kwake. Hata ndugu wengine wote hawaji nyumbani kwangu. Tena wengine wananiambia kuwa hawaji kutokana na tabia mbaya za mke wangu. Ila ndugu wengine wakija na kufanyiwa vituko na Gile, huwaga wanakata mguu kimya kimya. Pole sana rafiki yangu, maana mke kama yule ndio sababu ya mume kutafuta michepuko. Ya, ni kweli unachokisema Richard, maana mimi nyumbani kwangu sipati utulivu wa moyo kabisa. Bali utulivu wa moyo naupata kutoka kwa mchepuko wangu. Ndio maana mwanamke mpumbavu, ndio maana mwanamke mpumbavu anavunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe, aliongea Richard. Ni kweli Richard, maana mpaka sasa hivi mimi mwenyewe nimeshachoka sana kuishi na huyu mwanamke. Ni kweli nilivyomuoa nilikuwa nampenda sana mke wangu, ila kwa tabia zake najikuta siku hadi siku upendo wangu unapungua kwake. Yaani Albert, sikufichi, pale kwa mkeo bado hujafika safari ya mahusiano. Tuliza kichwa na umuombe Mungu akupe mke mwema, akupe mke bora na sio bora mke. Ni kweli unachokisema Richard, pale sina mke. Wiki moja ikapita tangu Gile aende nyumbani kwao. Ndani ya hii wiki Albert kidogo alikuwa anapoza moyo wake, kwani alikuwa yupo bize na Flora. Anakumbuka tangu mkewe aondoke aliongea naye siku moja tu tangu afike huko kijijini kwao. Ni siku ile aliyosafiri. Baada ya kufika huko ndio akampigia simu mumewe kumjulisha kuwa amefika salama. Baada ya hapo hawakuzungumza tena na mkewe mpaka wiki imekata. Albert alitamani kumpotezea mke wake asimtafute wala nini, ila akaona haitakuwa vizuri kumpotezea namna hiyo, hivyo akaamua kumpigia simu. Akampigia mara ya kwanza simu ikaita mpaka ikakata. Akapiga tena mara ya pili ikaita mpaka ikakata. Akapiga tena mara ya tatu ndio ikapokelewa. Alipokea Gire mwenyewe, ila sauti yake ilikuwa ni ya utulivu sana siku hii ya leo. Gire aliongea taratibu kiustaarabu, hakufoka kama kawaida yake. Walisalimiana na mumewe na mume akataka kujua mkewe anavyoendelea. Mke akasema anaendelea vizuri, hivyo anatarajia kurudi nyumbani kwake siku ya kesho kutwa. Albert akamwambia karibu sana nyumbani mke wangu. Gire akasema akakaribia. Mazungumzo mengine yakafata na baada ya hapo wakaagana na Albert akakata simu. Albert baada ya kukata simu akajihisi unyonge sana. Hakuwa anajisikia raha baada ya mkewe kumwambia anataka kurudi nyumbani. Alishusha pumzi Albert na kujiuliza nini sababu inayomfanya ajisikie vibaya baada ya mkewe kumwambia anataka kurudi nyumbani. Kipindi namuoa mke wangu nilikuwa nampenda sana kutoka moyoni kabisa na nilikuwa najisikia raha sana nikiwa karibu naye. Lakini sasa hivi kadri siku zinavyozidi kwenda mbele najihisi simuhitaji tena Gire katika maisha yangu. Mbaya zaidi sitaki kabisa kuwa karibu naye.
Yeye akiwa hayupo nyumbani napata utulivu mkubwa sana wa moyo, lakini yeye akiwepo sipati utulivu hata kidogo. Kuna muda najiona kama niliwahi kuoa, nilimuoa mtu ambaye simjui vizuri, uzuri wake na urembo wake vilinipagawisha sana, nikamuoa kwa kupenda uzuri wake. Kumbe alijaliwa uzuri tu wa sura, ila tabia zake ni mbaya sana ambazo ni ngumu kuvumilika. Najuta kuoa bila kufanya uchunguzi vizuri wa tabia za mtu ninayeenda kumuoa. Hiyo inakuwa sehemu ya tatu ya story yetu. Sehemu ya nne.